Ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa manispaa yetu. Amina.
Athiri dunia la corona. Mbili, kwa sababu ndio mara ya kwanza nasimama mbele yenu waheshimiwa madiwani, nianze kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini, kwa kunipa ridhaa na dhamana ya kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Kwangu hii ilikuwa dhamana kubwa na ninaendelea kuitumikia, na kwa sababu ameendelea kuniamini na mimi narejesha imani kwa kutenda kazi kwa kiwango chenye tija na cha kuridhisha, kuhakikisha wananchi wanaelekea pale ambapo tunapategemea, lakini pia nchi yetu inaenda kwenye uchumi wa kati kama malengo ya nchi yetu yalivyo kwa haraka. Lakini mbili, kwa sababu nimepata dhamana ya kusimama mbele yenu kwa mara ya kwanza na bahati mbaya mbele yenu kwa mara ya mwisho, nimshukuru sana mstahiki meya na niwashukuru sana waheshimiwa madiwani. Nadhani toka nimefika hamna diwani ambaye tumekutana kutana kwenye mikiki mikiki. Sidhani. Nilikuwa naangalia hapa nasema nani? Lwakatare hapana. Heri hapana. Muro hapana. Masawe hapana. Ndio maana hayupo. Nasema waliopo. Huyu ni mchokozi. Waliopo. Lakini hata Mbonde ni rafiki yangu. Niwashukuru sana kwa namna mlivyonipokea, mmenikaribisha, mmenipokea, tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Na kwa kweli leo nilipoambiwa kwamba ndio tunahitimisha shughuli ya baraza hili la madiwani kwa awamu hii ya kwanza ya awamu ya tano, nilipata wakati mgumu sana, nitawaagaje? Maana yake unajua kuna watu wana testi zao. Ukimpata diwani wa Kunduchi na ana testi yake, ukimpata diwani wa Magomeni ana testi yake, lakini wa Mwananyamala naye ana testi yake. Sasa unapowakosa maana yake unakosa testi tofauti tofauti za muhimu sana. Niseme tu mmekuwa kiungo muhimu sana mkiongozwa na Mheshimiwa Mstahiki Meya na naibu wake kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo yetu. Nasema hivyo nikiamini mambo kadhaa. Diwani wangu wa Makongo anaweza akasema anamaanisha nini huyu? Namaanisha kwamba tunapozungumzia ujenzi wa barabara ya Makongo kwenda Goba, tunazungumzia ahadi ya ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 ambayo ilitolewa na kunadiwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli nchi nzima, ikashinda na ikapewa dhamana ya kuongoza nchi. Sasa inatekeleza, na sasa hivi tunamalizia taratibu za kulipa fidia kwenye ile barabara, mkandarasi yupo na tutaijenga. Vivyo hivyo tunaenda kuendeleza miradi mikubwa ambayo ilikuwa ni muhimu kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya 2015-20 ikiwemo ujenzi wa kumalizia kipande cha Kisauke kwenda mpaka kule Wazo Kiwandani. Lengo ni kufanya pale katikati Goba mtu awe na option anapoenda Mbweni na kwenda Bagamoyo apite kule kwenye lami kutokezea Tegeta na kuendelea na safari. Anapotaka kuja mjini aamue kupita Mlimani City au apite Masana hospitali kuja Mbezi Beach na kuendelea na safari. Na kama anaondoka kwenda nje ya Dar es Salaam kwa kutumia Morogoro Road apite afike Mbezi mwisho. Na sasa hivi tunajenga za juu na chini na tunapanua barabara kuwa za uhakika, mtu aondoke moja kwa moja.
Lakini DC aliingilia kati. Kulikuwa na changamoto nyingi sana Mwenge, aliingilia kati. Kwa ni mambo mengi ambayo kwenye hali ya kawaida hayaonekani, lakini tunashirikiana sana na ofisi ya mkuu wa wilaya na anafanya kazi yake ya ulezi wa halmashauri vizuri sana. Mheshimiwa DC, tunakushukuru sana.
Na hivi karibuni akipata nasaha atasema anazidi kupambania fedha ambazo zitakuwa zije kwenye fidia Makongo, lakini fedha za soko la Tandale na mengineyo mengi. Kwa hiyo ni vizuri pia mtu ukampa sifa zake wakati yuko hai, kama alivyosema katibu mkuu wa ALAT. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa DC, lakini niwashukuru sana waheshimiwa madiwani. Kwa kweli tumekuwa kitu kimoja, tumepambana sana, lakini wote tumekuwa kitu kimoja katika kuamua. Hakuna hata siku moja baraza hili limewahi kupiga kura kwa kutofautiana maoni. Halmashauri zingine kila siku vikao vinaishia kupiga kura. Wanaotaka wanyooshe mikono, kura zihesabiwe, lakini hapa tunabishana, lakini mwisho wa siku tunafikia mwafaka. Kwa hiyo pongezi za usimamizi mzuri wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni zinawaijia nyinyi, lakini bila management imara inayoongozwa na mkurugenzi tusingeweza kufika hapo. Na leo nadiriki kusema kwamba manispaa ya Kinondoni, uongozi wa mwaka 2015 mpaka 2020 umeweka historia katika nchi yetu kwa kutekeleza miradi mingi kwa kipindi chake. Kwa hiyo waheshimiwa, mtembee kifua mbele, mjue mmeweka historia na rekodi ziko wazi. Ni halmashauri ya manispaa ya kwanza kuwa na kiwanda cha kuchakata mbolea, manispaa ya kwanza kuwa na chuo cha ufundi, manispaa ya kwanza kuwa na kituo cha afya chenye ghorofa 4, manispaa ya kwanza ina, yani ni mengi mpaka naona nitawachosha, lakini katika nyanja nyingi sana manispaa imeweka historia. Kwa hiyo mtembee kifua mbele, mjue tumetenda haki katika kipindi chetu, na ushahidi tutawatengenezea nakala ambazo mtakwenda kuonyesha yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo kwa yote haya ningependa sana kumpongeza mkurugenzi kwa sababu tulipokubaliana alikwenda akahakikisha 60% zinazokwenda kwenye miradi zikikusanywa zinakatwa pale pale zinakwenda benki. Kwa hiyo hakutaka kuwa na kishawishi cha kushawishiwa mambo mengine ya kufanyika ambayo sio miradi ya maendeleo, kitu ambacho kimesababisha fedha ile kwenda mahali husika pindi pale inapoingia. Ni vitu ambavyo hatuvioni kwa mbele, lakini vina impact kubwa sana. Kwa hiyo tunampongeza sana huyu mzee. Najua leo kichwa mzee leo inabidi kiwe kikubwa, maana yake leo sifa ni nyingi, lakini unastahili sana mzee, unastahili sana. Lakini mkurugenzi bila timu yake management tutakuwa tunadanganya. Management tumefanya kazi kubwa sana, tumepambana sana humu. Tulikuwa na wenzetu wakahamishwa, wakaondoka, lakini management mmekuwa sehemu kubwa na sehemu muhimu sana kuhakikisha yote haya yaliyoagizwa yanatekelezwa, lakini ya kuwa na ubunifu na mengi hajasemwa. Juzi tulikuwa na taarifa kesi za halmashauri tumeshinda, tumeokoa zaidi ya bilioni 6 ambazo ilikuwa tulipe kama fidia kwenye hizo kesi. Kwa kila idara inapambana kivyake, makusanyo mmeyaona, ujenzi mmeona. Kwa hiyo kila idara imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mambo yanakwenda. Lakini mwisho kabisa ningependa nikaribishe angalau diwani mmoja aseme kitu kwa kifupi kwa dakika 2, naibu meya na wewe useme kitu kwa dakika 2, alafu nitamalizia kwa maana ya kukamilisha sehemu ya hotuba yangu. Lakini kabla sijawakaribisha hawa wakubwa, nilikuwa nimedhani sisi madiwani tulikuwa tumedhani kwamba kwa kumbukumbu mkurugenzi tulimwandalia kumbukumbu kidogo ambayo atakumbuka kwa niaba ya management.
Ili nao wakumbuke kwamba tuliwathamini na tume appreciate kazi ambayo wame.
2015-16 bajeti ya halmashauri ilikuwa bilioni 44, na wakati huo ndio wakati tulipoingia wote waheshimiwa madiwani na mimi nikiwemo. Hatukulizika na mapato hayo kwa wakati huo kulingana na ukubwa wa halmashauri. Halmashauri ilikuwa haijagawanyika, ilikuwa ni halmashauri moja kati ya Ubungo na Kigamboni na Ubungo na Kinondoni. Ilitulazimu kupitia vyanzo vya mapato upya kwa wakati huo. Baada ya kupitia vyanzo vya mapato tulitoka kukusanya bilioni 44 kwa mwaka ambazo zilikuwa zimepangwa mpaka bilioni 62 ambayo ilikuwa ni ongezeko la sawa na asilimia 141. Kwa mwaka 2017 bajeti ilikuwa ni bilioni 43, tukakusanya bilioni 39. Hii ni bado kwa tumegawanyika kati ya Ubungo na Kinondoni, sawa na asilimia 91. Mwaka 2017-18 bajeti ilikuwa ni 31, tukakusanya bilioni 29 sawa na asilimia 94. Mwaka 2018-19 bajeti ilikuwa ni 32 bilioni, tukakusanya bilioni 34 sawa na asilimia 104. Kwa mwaka huu wa fedha bajeti yetu ni bilioni 40.2. Mpaka sasa tumeshakusanya bilioni 36.2 sasa na asilimia 91. Mheshimiwa Mstahiki Meya, hivyo ndivyo ambavyo mnatuacha hivi sasa. Kwa hiyo watakao kuja baada ya nyinyi kuondoka, na naamini watashikilia uzi huo, watatusimamia vizuri na tutaweza kutekeleza kama ambavyo tumetekeleza kipindi chenu. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba kuwasilisha.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.